Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah.
Yeah.
Kuna punda nini? Punda General.
Kuna
Henry Faro.
Ataitisha tu nini compensation.
Yeah.
I think I'm just
Oh, uh-huh.
ya hizo siku zote hajawaka, which means nani ule nani atanyang'anywa zile amekuwa akilipwa?
Nani?
Kindiki.
Lawyer Hat, Advocate Hat, Babu Owino. And of course, friends akina Useful Idiot, Nick Big Fish. All, of course, watu kulikuwa na outcry.
Okay.
But he was released with bond, as in alikuwa imesetiwa to 1 million because ati vile alimwaga vibuyu alikuwa traffic.
Amearestiwa, si ndio? Si ukiarestiwa lazima utapelekwa court, si ndio? Lazima upelekwe court, yeah.
Yes, of course.
So atakuwa hapo.
Apelekwa kijani.
Iko Nini
Eko
Iko Nini.
episode 675.
Nene. Yes.
Tukisema like, subscribe, share, tell a friend to tell a friend, hit the notification button. The order is messed up. Shaolin bado hajarudi.
Shaolin Master.
Shaolin.
Ojo kuna fan alicomment hapo akamwita Shaolin Master because alisema we are talking about aging and graying.
Oh,
So kuna huu nini actor home, nini wa The Boys anajiita Homelander. But sasa yeye shida hiyo superhero he grays kwa ile nini kwa balls.
Oh.
Wala.
Tube zake sasa zinaanza alafu anakuwa disgusted. So every time anakachunanga hivi. So Mofa akasema
Ameanza kugrey
zake ako nazo.
kwa eyebrows.
Kwani ni Shaolin Master? Kuna msee I think tukifanya one of zile lives za kitambo.
The monk.
Yeah.
Kwa Shaolin Monk.
Master Ho Chi Minh Nyonga.
And I think that's why anasema maybe he's at home because anasema he's not subjected to any kind of racism. Guys are kind. You know, the guys are kind. The guys are kind. The guys are kind.
Okay. Wamepata mtu wao. Anaitwa prodigal son akirudi.
Talk about mtu wao.
Yes.
Nilimuona kwa alienda clinic fulani. Clinic fulani sijui anaweka headphones, sijui kama hizi ndo how exact ni?
Bado hajatuma.
Oh, si hizi.
Bado hajatuma.
Alafu anatuambia ati hizo headphone ukivaa zinakumulika system nzima.
Zina scan.
Kaangalia sasa alitoa results. Nilikuwa tu niko keen hapo nikaona zimeandika hapo eyes yes Chinese. Alitoa miwani tu macho toke wakaa Chinese.
Eyes dry.
Ile eyes dry.
We cheki. Unajua ile episode ya last mlimchongoa sana mpaka ali have to do reaction.
Me have already packed my bags. Ashani won. Siakila Nairobi. So I'm looking for, you know, siwezi help ya TZ.
Unakumbuka?
Siwezi help ya UG.
Hiyo mashini nakumbuka results zake zote kila kitu ilikuwa inakam okay, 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 green, green, green. Alafu pale ile issue pia alikuwa asha discuss hapa before ile back ikaleta red. Alafu kuna ingine akalenga kuisoma nikashindwa ni nini, nika zoom in nikaona nyongitsu.
Oh, okay.
Yes, yes.
Jiu-jitsu. Oh. Oh, really? I mean, I'm just reading from Robo script.
Yeah.
Lakini what?
Si ati,
There's no V for Vendetta over here.
Brother, mimi sikudanganyi. Niliwa uzuri, I'm a truthful man, na watu hujua. So unaona yeye mwenyewe alikubali ile kitu into ile drone haikupeleka juu.
Oh, yeah.
So yeye alikubali na ni vile niliwaambia.
So yeah, vile tuliona, okay, maybe vile mi niliona nilikuwa nafikiria ameenda juu kiasi than that. Then vile aliongea hivyo alafu nikaiona tena. Then nikaona, yeah, by the way, haikuenda juu sana.
I know.
Yeah, haikuenda juu sana.
Mimi.
But still mtu kama mimi hiyo bado ingenibother kiasi.
Yes.
Because I'm still not 100%.
You have your fear of heights?
No.
Okay.
Kidogo niko na fear of height kidogo, but it's a drone. Like ni kitu bado iko vitu watu wana research. Si eti vitu ziko fully, Unajua nikaa hizi ma flying cars, they are not fully like ready to go.
Oh.
Anything can go wrong. Propeller inaweza, engine moja inaweza fail, vitu kaa hizo.
So unagwaya.
So ikishuka, mi ugwaya vitu kaa hizo, si kwa ubaya.
Sino tu tuna ride mpaka magic carpet. Unakumbuka kama ile Peabo Bryson the late, may soul rest in peace.
So, yeah.
Vile akiimbaga kuile wimbo Beauty and the Beast. Ama ilikuwa ni A Whole New World.
A Whole New World.
Ndio ilikuwa ni ile magic carpet, A Whole New World. Si ni wale tunaweza ride kwa carpet. Bora uko na baby.
Mi bado inanishtua.
What's up?
So hako ka height bado kangenishtua, but yeah, aliclarify hiyo. And then pia tuliongea juu ya mics, aliclarify what was happening, so it's all good.
But
Yes.
So from that time audio imekuwa poa.
audio iko poa, but you are drone, eh? Si nikwambia niko na watu wangu China. I got my guys there, my kahonis.
Oh, yeah, they watched that.
My watch they're watching, wanaangalia movement zake. Nasikia aliambiwa dem alimwambia it can go 1 kilometer high. Mwafu no. Akaulizwa how high do you want it to go? Dem alifikiria Mwafa anataka iende huko kwa spheres huko. Mwafa alimwambia, do you know how tall Wembanyama is? Akamwambia go to your height.
Yeah, jua yeah.
Alikuwa katika mahali anaweza akiruka kidogo alikuwa bila kuumia. Alafu ingine tena, wakumbuka kuna video ingine ametuonyesha hapa ati hoteli.
Oh yeah.
Sema hoteli yake ni poa kushinda
Za
Zanini and even Bay as well.
bei ni poa.
bei.
Bei ni poa kila kitu. But Mofa amegeuza China ikakuwa Nyongistan. Kwa hiyo video ukiangalia clearly, ukiwa tu kini hiyo video brother, ukiwa kini hiyo video, huyu jamaa tuko rada naye.
Umekuwa splatter analyst.
Si nikwambia niko na watu wangu huko, kina Hang Hu, kina Chan Liet Ha na Kuon Liet Thi. Wako huko wengi. Au majamaa waliniambia Mwafa alikuwa akishoot hiyo video alikuwa na nyonga. Then kidogo akasahau alikuwa na nyonga. So akirudi hivi sijui kufungua kwa shata. Jamaa alikuwa ana short.
Kanyongo.
Alikuwa hata ana boxer. Zoom in utao.
Ile kitu ilinibamba lakini juu ya hizo hiyo room iko na bathtub.
Yeah.
It's been a minute, man. It's been a minute, yeah. It's been
Have I used one? Now coming to think of it, I don't think I've ever been in a bathtub.
Really?
Wapi sasa?
Sorry, brother.
Mi nilikuwa nachota maji hivi.
Yeah.
Nilikuwa nachota maji naeka kwa basin.
Alafu na nini?
Yes, alafu naipeleka. As in mkiona for wale madem maybe walikuwa wanajua kitambo, wangeniona tu nime just looking fresh and clean, wanajua it took a lot of work and effort. Kunatoa maji 80 foot kutoka kwa borehole, then I hit.
Yeah.
Eh?
Si tulikuwa tunafanyaga hivyo ile time nilikuwa nakushow vile Moi alitupitishaga visanga zingine. So there were times for like a week, especially week ya sijui show, showground nini nini hizo mavitu Nairobi agricultural show, maji ilikuwa inapotea. So hapo ndio sasa pia sisi tulikuwa tuna have kuboil maji na but sio
Yote mingine ulikuwa unapiga hot shower.
hiyo place tulikuwa kukuaga na shower, ilikuwa tu ni hiyo bathtub.
So mlikuwa mna hit maji mnajaza bathtub.
Unaweka sasa kwa nini, kwa ndoo, but unaogea kwa bathtub.
Oh.
Yen ati last ulipiga bathtub ukumbuki ni when?
Hatukuwa. So by the time now tuna integrate to maybe modern bathrooms, eh? Ni shower.
Ni shower. Yeah. Because me, yeah, when I came to the, because unajua,
Zile mahoteli si huenda ni shower. Hizi ma Airbnbs and sana to wapi bathtub? Same ni plug.
Yeah.
Kwani siku ile kwa Gachagua kukuwa plugged na bathtub?
Ilikuwa na bathtub. My presidential room.
No, mine had,
Yeah, iko na.
No, I didn't have.
no, mine had a shower.
Oh, hiyo, kuna mali nilikuwa Vasha.
Didn't have.
Ndio wako na,
Kulikuwa na hapo juu
yeah.
Sijaikaa chini nikaoga.
hiyo baridi huko.
Sijaikaa chini hivi.
It's always kwanza ukiona the nini, the foam bath soap.
Yeah.
It's
Jacuzzi.
Jacuzzi ndio hiyo. Sasa hiyo hoteli nilikuwa nikaa hiyo. So ukiashi na umekaa ndani unasikia vile na kuchapa chapa hiyo maji moto.
Uko nini?
Iko sudded.
Ina papa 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 ni from down there.
Unasikia iko sudded, eh? Alafu sasa we lazima you do the full thing, eh?
Yes.
Lazima kwanza uweke, unaweka tu, una set tu ngoma, mconnect Bluetooth, kuna speaker, umeweka tu volume poa. Usianze kusikiza ngoma si za hiyo place.
Hauwezi sikiza MOP kwa jacuzzi.
Hapo inataka some
Take chains off. Sasa una
una hapo unaweka ma instrumental, hata makeni G.
Take clothes off. Take
MOP, hakuna brother. Hapo unaweka makeni G, mavitu zile mabala.
Yeah. Alafu kuna kwaga like really good bathtubs zinakuwaga na sasa holders. Unaweza kuwa na kanini ka wine hapo hivyo.
Si ndio za ka.
Unaweza ka bottle ka wine, ka glass ka wine hapo hivyo. But we didn't have that.
Si Konyagi.
As we just had a regular bathtub.
Si that generation.
Alafu kichwa kuna mali unaweka kichwa proper hivi.
Yeah.
Alafu hiyo bathtub ilikuwa bigi, mnaweza ingia watu mbili.
Yeah, hizo sasa ni kubwa ya.
Alafu unaweka kichwa tu hivi umerelax. Alafu
Siku hizi hata hizo huuzwa kweli zile, like remember like back in the days ulikuwa ukienda kwa hizi nini wanauza vitu za kuogaoga hizi, ulikuwa unapata pia ziko hapo.
Oh,
ziko.
Siku hizi sizioni.
ziko. Siende Nyayo Market.
Yeah.
Nini hizo? Kwani
But the
Bathtubs.
hizo tu vitu, hizo bathtub, ziko.
yeah. I haven't seen them in a while.
Ziko
Okay.
Jacuzzis and
jacuzzi zote ziko. Kwanza kuna makeja saizi mahaubigi. Unapata mtu ameweka kuna zile za kona, different shapes za kona, ama kuna nini bigi inawekwa.
Yeah, the corner ziko na shape mzuri mzuri. 'Cause zile si tunajua zilikuwa shape moja.
Unajua
Ile shape moja.
Moja hiyo.
Hizo shape moja ziko for traditional bathroom zile tu itaekwa pale on the side.
Oh, okay. Yeah.
But now kuna hizo funky funky hizo zinawaka mambo mob.
Yeah.
So ukiingia kuko kwa hoteli kaa hiyo, lazima kuwe pia na ile the Yakuza robe. Unajua ile robe, no? Unaweka hapo alafu na zile sliders unazipanga, lazima kumejipanga.
Yes. 'Cause sio ndio nilikuwa nataka kutoka nayo nini? Tukitoka
Yeah, I don't know the etiquette. You know, you see, yeah, ukaambiwa huwezi.
niliuliza, unajua mimi nikiingia place I integrate. I adapt so fast hata mwafu ni enjoy. Tunaweza enda alafu mimi ndio nakuambia oso pale panaenda hivi na hivi na hivi. Hiyo kuogopa kuchoma hapana. Na mimi uchoma. Nilikuwa nataka kudrop nini pale kwa breakfast pale garden kwa ni Outspan, eh?
For breakfast with
Na robe. Kumbuka hata nikuuliza waitress.
I think that you can do.
Yeah, yuko tani drop hivi.
What I was wondering mimi ilikuwa ni cause kuna hoteli zingine ukiingia based on the amount of money umelipa, ile robe umetumia na hizo slippers hawatazitumia tena,
So na Yeah.
Unaenda nazo.
so unaenda nazo. So I didn't know if that was one of them.
Oh, the robe. Oh shit.
So kuna places huwezi, like it won't be used again.
Pale na doubt.
No.
Na wanatakaga like a fresh batch every.
True. Kuna hoteli hata ukienda, unaambiwa ukicheck in, unaambiwa if you'd like to take away any of our towels, just notify us.
Okay.
Alafu ukikam utapata umepakiwa.
Oh.
So pata umepakiwa vizuri. Jukuu alikuwa na kuna hoteli walikuwa realize watu wanaziibaga. Kama masouvenir.
Oh.
Hata mahanga. Mi kuna ingine ishaingia nikachuaga hanga zingine poa. Nilikuwa naona suti zangu jo zina hanga plastic haiwezi.
Ziko
Tena hizo hanga.
Zile
Nilibuy na suti nao hanga poa, but hizo hanga.
Okay.
Sitaitaja ni gani, but haikuwa Kenya.
Oh, okay.
Ah, unajua Robo anajaribu kujustify cause anakuanga na tu vitu tudogo tudogo all the time.
But nilikuwa na punish hiyo country pia ipatiai.
Toothpaste tudogo, tunini tudogo. Nashinda hizi vitu hutoa wapi?
Sabuni tudogo.
Ati unajua saini wanajaribu kutuingiza. Ati unajua ukiingia hoteli zingine lazima ati una tick what you should live with. Ako na ka toothbrush kadogo, kakomb kadogo, sijui nini.
Dogo.
These two things. Eh?
Yeah.
But talking of relaxing, eh? How was your weekend?
Weekend yangu ni kama kawaida. Mi kutoka kitambo tukidoingisha na Ruby, niko naambiaga hata wasiniulize. Nothing changes in my life. Like weekend, nothing changes. Mi waga indoors, indoors, indoors. Kuna mahali mi huenda.
From week to weekend.
Yeah, week. So weekdays ndio mi hutoka kaa nimeenda labda super kutembea kiasi, but weekend kwanza sahii vile hakuna ball, mi niko tu kwa keja. So mine is boring. Nikianza kuambia itawabo, but najua Robo had a blast, you had a blast.
But ulikuwa umeniambia it was hectic.
Kiaje?
No, ulikuwa umesema it was hectic.
Not really hectic. Ni vile, okay, so Kuna vitu nimekuwa nikitry kudo over the weekend ya ku reinstall ma operating system kwa laptop yangu. Imekuwa ikinikula kichwa. Actually leo vile mmekuja ndio nimemanage
Oh.
ndio nimeacha hata inamalizia malizia because ilikuwa imekwama kabisa. So hizo ndio vitu nimekuwa nikifanya over, and then sasa niko nangoja msee kam kutengeneza roof. Si niwaambia vile inanisumbua, bado hajakuja. So that's that.
Robot nafaa, unaona hapa tuko na kazi kubwa sana. Yeah.
Assassin, eh? Kuna shughuli tunafaa tufanye naye mbili. Anazihepa.
Oh, bake.
Ameingia maji.
Bake.
Moja ni bake, akuje na team, na ingine ball.
Na ball. Ball, eh.
Zote amehepa. Unaona? Kila weekend ikifika change quarter ameingia maji. So sielewi.
Unajua hata sahii hata asha log out akasema hey, weekend hakuna
Amegwaya, anajua. Na nilimwambiaje? Nilimwambia
Hii weekend inakaa mtu tunaweza toka.
Assassin, brother, tafuta kwa ma followers wetu. Waambie kama kuna kaa, juu tunaweza enda tucheze tough, six aside, which ni poa.
Okay.
Unaona? Because tough ni more exciting na nini. Cheze six aside. Atafute watu watamsaidia timu yake, including wewe. So ulikuwa timu yake. Yeye nuzuri anajua kazi yangu. Anajua kazi yangu.
Ulishamvalisha kanzu.
Ai, anajua kazi yangu ni smart. Hiyo timu ikika, si tunamena kunyosha anytime. Ai, mimi niko ready. Alafu tukishamaliza weekend ingine, hata juzi nilikuwa na boli ya bake, kisema hii nataka kufinya nao timu zake. Come hiyo weekend ingine bake tena, tafuta some guys tena niende nikufinye.
Sawa.
Yeah.
Yeah, sawa. Oh, Innocent atanini atatu plug when it comes to that. Wewe, how was yours?
My weekend was good. Saturday nilikuwa nataka, kulikuwa na ile marathon, but singeenda.
Ilikuwa ya Sunday.
Ilikuwa Sunday, so nilikuwa nimeplan weekend ni do. But nikaona hapana, wacha ndaenda rodi. Ili so nakumbuka hata Friday nilikuwa nimesema ndaenda jogging kiasi. Kidogo ka hamstring. Naka hamstring hapa juu. Hii hamstring inashtuka nikinataka kuuma. But nilicheza no ball last week usiku Tuesday. Sato jo ilimenisumbua. But na walk naweza inua mguu, so I think ka gap. So sikuenda, but nika manage kuenda round after. Kuna boy wangu anaitwa Benitez. Tulikuwa tujaonana kidogo, tukaenda kula kanipeleka kula kanyama na boy mwingine anaitwa Merciless. Merciless, Merciless.
Merciless.
Merciless alifanya wedding, ilikuwa ni March huko. So since then sijaonana na yeye, na hata hiyo wedding sikuattend.
Oh.
So ilikuwa pia time ya kucatch up na yeye. Kupiga tu mastori, tukapiga mastori mpaka around ma 11 hivi, then
Oh, John Sunday ulikuwa niambia sijui unachapa makahawa hapa.
exactly. So Sunday Sunday funny enough, I think mwili uchoka. So Sunday morning nilikuwa nalala naamka, nalala naamka mpaka Imana anashindwa buda ni aje leo. Then after nikaamua nikapige kahawa tu, ni have my own time, ka robo time kwa kona mahali. Nikacall Ian, nikienda the legend alikuwa anafanya legendary thing.
Kitu ni baba na roboni kama ingia tu sauna ama nini, just to remove the ghetto.
Weekend.
Akiona tu ghetto is creeping up, like, inatolewa ngono ubaya. At cafe sijui wapi sijui nini.
But wapoa hiyo hizo coffee alone unakuwa kwa thoughts zako.
Eh?
Ma phone call hapo kidogo saa zile once in a while.
Yes.
Kwa hiyo nisema wacha ni call legend hapo. Tukamanage kuongea na watu kadhaa. Jana nimekuwa tu day poa, nimeongea na kina Mbusi, tumechapiana kirada. Hivyo tu, hivyo tu. But huyu jamaa weekend yake,
Weekend yake ndio tunataka kujua. Tujue vile ilikuwa.
Mi nilikuwa fiti nikitoka hapa.
while you were talking to Robo, what were you up to?
Yes, nilikuwa nimetoka tu kwa grill. Ilikuwa imejaa sizzling.
Oh. Ooh.
Sizzling mbuzi hapo. So of course I'm there like, who dare? Who dare interrupts Theo? Of course nilikuwa nimesema nitakuwa na barbecue. Kwa hapo hivyo nilikuwa kwa boys wangu anaitwa James Kuria MBS. Of course tulikuwa boys wana hang out hapo.
Okay.
Kwa tu ni just some few drinks.
Yeah, nikaa AGM hivi.
Mm.
I really had a good time.
Oh, nice.
Ile unajua there's a way saa now as subs si uchoma nini nyama, kuna zile vitu ziutoka kwanza.
Mm.
Si kuna hizi maini.
Mm. Hizo ndio choma kwanza.
Unajua hivyo haraka kwa grill, eh?
Eh, yeah.
So hapo ndio mnaletwa first two appetizers.
Mm. Eh.
And then kuna hizi glands, eh?
Eh.
Unajua kuna layer yenye uprotect inakuanga between the skin and the meat now.
Mm.
So hiyo ukitoa vizuri hiyo iva inakuanga very tasty. So pia inakuanga imechomwa hapo hivyo. And that's the second one inatoka hapo. Then sasa mnangoja utu ingine tu off cuts zinakuja.
Ok. Hii robo, wacha nikwambie tu vizuri. Hii ni uchoyo. Hii ni ile design by the time nyama sasa ya maana inakuja, wale walijitupa wakakula mingi ya hizi
Ushashiba.
Zi.
wameshiba.
Kuna special nini yenye yukuwa una squeeze lemons ndio sasa usikue nini hiyo tamaa isiishe.
Mm. Mm.
Squeeze lemons and then unakata pilipili, then a pinch of salt. So ile nyama ikitoka you just dip your chops hapo hivyo and then
Mm. Mm.
You take it in.
unanyang'anya bone nyama.
Unanyang'anya. So kuna ile tactic pia mufanya. Hata nikienda mabarbecue ama unaenda kwanza hizi dinner ziko na nyama mob.
Mm. Unachukua unaweka bone kando kwanza.
Kwanza drink, eh?
Eh.
Either uchukue Coke baridi ama carbonated water.
Eh. Oh.
So watu wako hapo, watu wanakata tu maji, maji, maji.
Mm.
Watu wako sijui mvinyo gani.
Mm.
Unakula tu nyama afu unapiga tu hiyo carbonated water yako ama Coke baridi.
Oh. Eh.
Alafu na gas imetoka.
Unafikiri
Ina settle, unaanza fresh.
oh, nafikiri uko na ile njara ya kuna watu wako na tamaa wakiwa places kaa hizo, unacheki vile ribs waga ziko na nyama. So msee akiona watu ni wengi na maybe kuna vile lazima acheze rough, anachukua hizo ribs, anachukua moja, anauma like halfway, anaweka kando. So wewe ukiona ana pile up mifupa, alafu anakula nyama, chukua tena rib ingine, wewe unaona tu msee labda ni mamfupa ameweka hapo kando.
Yeah. Oh. Yeah.
Mkishamaliza kudishi, mfupa zake anachomoza mfupa zake sasa ziko na nyama baada.
Ndio anazichomoa.
Zack, hiyo ukiuliza domain, unajua nilimpeleka through steps, stages za the art of eating.
Eh.
Ukula na watu.
Mm.
Kwanza zinakam ile bone kwanza unaika. Kuna ile bone waga hii inaitwagaje?
Mm.
Ile ukikula unaivunja katikati.
Yeah, scarf.
Oh, ile inakuwaga na
Tiap.
Yeah.
maro.
Ile shoulder blade.
Mm.
Ile shoulder waga katrango, alafu ukishaikula tradition unaivunja katikati.
Mm. Mm.
So kama hiyo saa tu niko na Merciless na Benitez. Kaiangalia nikono jamaa alikuwa ameacha nyama po, kwa nikwambia hii ni the elder kwa room.
Mm.
Kaichukua kwanza una occupy territory. So anytime ukienda mnakula nyama choma na watu wengi, always kwanza kiingia una scan bone gani na nyama mob.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Hiyo bone kwanza ndio unachukua unaiweka hapa, wache ipoage hapa. Unaichukua wache ipoe. Hapo ndio kula kwa alafu unakamkuya attack baadaye.
Kwa mwisho.
Alafu ukitaka kuweza watu wengine wale walafi, unaomba jamaa tuanzeni hizi mfupa ndio zisipoe.
Mm.
So ndio sasa wanaanza kula mfupa, unajua mfupa ina take time.
Oh. Mm.
Uona dona dona hizi zingine.
Using.
Strategy art of eating.
Tuna mi next time tawaita
Pia tuna yeah. Ama pia unaweka nini, kuna kitu inaitwa speed governor.
ama tupange, yeah?
Mm. Katu pilipili mob. Mm. Hiyo inaitwa speed governor.
Brother, utakula na watu wengine wamezoea tear gas huko.
Oh, ai. Kuna boy aliyekewa pilipili aliitisha tu maji akaendelea na safari. So funny thing happened, eh? Now nikikam hivi, amepigiwa simu, tulikuwaga na fundraiser fulani ya mzai.
Mm. Mm.
So unajua kuna service providers and maybe tuka deal na everyone, but kuna raya fulani tulisahau. So because we needed tents and chairs na nini na nearby, and then maybe kuna some utensils yenye tulikuwa unatoa pia kwa madha fulani nearby.
Mm.
So the only guy who was available then, juu bado ni place ochaki, ni rural urban, ni ocha imeomoka, so bado kuna traces, ni mse wa punda.
Mm. Mm.
So, mse Mi napigiwa simu sisikizani cause pia he's on the move na punda yake. Napigiwa, sijui nini huku nilipo kulipa wapi, nikakata. My thought ni scam cause lately nimekuwa nikiget hizi scam calls.
Sasa, mi nimepata matext ati sijui parent, dear parent, ati sijui,
Yeah. Oh, dear parent. Kwanza kama line yako ni 072 and I think sasa kila mtu hapa yako ni 20, mi ni 20, yako ni 21, Mof ni 22.
21, eh.
Lazima saa hii upate those type of scams because sasa wanaona au ni watu maybe in their late 30s, 40s. Zimekuwa nikiget ni za Mungiki cho. Ati mimi naitwa sijui nani nani. Na kwani unaongea maneno ya Mungiki? At first nilikuwa nimetense because maybe I thought it's something that nimebonga hapa. But nikajiuliza nishebonga? Tukiwa na waru wengi hata tukubonga stuff mob. But nimekuwa nikiget saa tu nikaiget. So nilikuwa nikabonga na beshte yangu akaniambia, ai wewe umekuambia hivyo, mimi niliambiwa nitakatwa kichwa. So vile alicall saa to ati yeye nini, si wanaona wana try kukusendia pesa alafu wanapata your last name. Dada uko ulia tere, sijui maneno ya Mungiki unaongea aje? Unajua maisha yako iko hatarini. Niliweka tu simu kwa mfuko nikaacha tu akibonga huko. Sasa now back to this msee wa punda. So si ananicall amejaa ngori. Kumbe tulisahau kumsort jo. Alafu hiyo time yenye alichukua hizo vitu kulikuwa kunanyesha. Kulikuwa kunanyesha. So nikamwambia, najaribu kumsikizia ilikuwa nini. So niko like kama hii punda ujam na asanti ya punda ni sitaki kupatana na ira. Sitaki kupatana na ira haya. Sasa nilikuwa nachapia robo hii story. Akaniambia sasa nini healthcare ya punda in coast comes first.
Brother ni noma. Hii unajua punda watu fikiriaga tu punda. Hata vile watu ongea mbaya kuhusu punda hapa. Punda ni mnyama inachukuliwa very serious in some areas. Na kwanza hata kabla tuende coast hapa Limuru, kuna siku boy wangu Kafu.
Nicholas.
King Kafu.
King Kafu.
Ameitwa event huko. Ameenda akapatia na motivational talk nini nini. Alafu kuna buda fulani hapo alibambika naye sana. Wao wadosi wapo akampatia punda. Ai, so jamaa iko amerudi amekaa kwa crowd anashindwa punda atafanyia nini ama nini. Akamwambia jamaa fulani hapo, kijana ni aje unataka punda? Kijana akamdunga, chukua.
Akapeana free of charge.
Sasa ashikanishi.
That's a vehicle.
Ashikanishi huko. Unajua si wa huko. So unapewa punda huko, ushikanishi rada ya punda, so unapeleka nayo wapi? Unajua assumption unapewa punda uende, ungekuwa ni gari ungeanza kudrive. Ama senke upige ride mpaka.
Because hata kupewa horse, do you know how much a horse
Horse naye, horse ni balaa.
Horse unajua mtu ange but punda apige hesabu akaacha huko.
At the beast of burden.
Beast of this is a burden. But ukienda Malika Lamu, punda inachukuliwa in high regard. Unajua kwanza hapo Amu, the island. Amu ilikuwa hainaga hata dinga. Hata sasa ndio unaona tractor ya nini? Tractor ya Kanjo huko ya county ya kubeba takataka. Alafu nishaona like a vehicle two za zinachoma picha huko. Nduthi ndo mob. Nduthi pia zina
Ziliingia huko nini?
Kwa island.
Yeah.
Yeah. So
kuna honi.
Mahon kila saa usiku.
Because that was the thing about the place. Ushaienda huko Zaka? Unaweza kaa huko like ungekaa huko the whole time, hujaisikia pip pip. Hakuna engine running. Ni tu kama ni engine na run ya speedboat. Anything is just quiet. It's just complete calm.
But saa kelele ya punda si ni mob.
Bro. No, kelele ya punda ina add to the magic. Unajua mahali kuna hata ukizo speedboat ziko kwa maji. So zinatoaga sauti ingine, it's very comfortable.
Muzzled.
Yeah, ina very, but the time ina kuhit, it's so calm. Punda no unajua si saa zote utazisikia, but hata ukisikia it's nature. But sema nduthi ziko mingi jo zinaharibu hiyo place. So punda huko usishangae, punda mpaka ziko na hospitali.
Yeah. Kuna punda nini? Punda general.
And referral. So is it unapata punda?
Punda referral. High dependence.
Iko
Kuna punda imeto.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah man, tulikuwa tunabonga stories za punda alafu stima ikatupiga mateke.
punda. Eish.
Yeah.
Damn. Yeah, so
KPLC kama kawaida.
But asante KPLC ni mateke, si ya punda. Zile punda za Lamu rare sana zipige mtu.
Oh.
Utapitana tu nao. Mi kitu hunishangaza ni utakaa tu hapo unaziangalia zimesimama tu. Patana punda imesimama saa 8 usiku, saa 8
Yeah.
Imesimama tu.
mchana, imesimama tu doing, imesimama tu nonchalant hapo tu.
Nothing. Ushacheki, okay, maybe mi ndio mi unotice hizi vitu juu ya punda. Punda ikiwa iko mahali imesimama tu, inainuaga tu mguu moja, ina wagtail, inainua tena mguu moja. Haiwezagi kaa still. Hawezi kupata tu imesimama tu hivi. Lazima inue mguu moja hivi, wagtail.
Zile za Lamu unapata tu hapo imesimama. Unashindwa mpaka tukaanzaga unazi observe tu, imesimama tu, unashindwa inafikiria nini.
Imechill.
Unashindwa kaa iko two term ama one term.
Alafu
Tulikuwa naambia like the hospitals
Yeah, iko na huko kuna a fully dedicated hospital, a referral hospital all set up, kila kitu na mavet na manurses, punda zinaadmitiwa hapo.
Arifaro.
Usipoa sana hapo Amu Tower hapo.
Okay.
Oh, Punda General.
Punda General Hospital. But hapo sijui kazi na kuna SHA. Hiyo ndio sijui kazi ya tibiwa na SHA.
Na hizo punda waga zinatoshanaje robo? Juu unajua huko.
Shida punda za huko Amu ni tudogo tudogo.
Si ndio? 'Cause I think
Sika hizi punda utapata Limuru.
Yeah.
Ni tudogo tudogo.
kuna vile nimeshaona tu punda tunakaa haiwezi nikaa maybe haiwezi hata beba mzigo. Hizo ndio zile zinaitwa ass.
No.
So nilikuwa naambia
And it my ass is in the hospital.
'Cause waga tutatoshana hivi.
Ay, ay, ay,
Alafu tumefura tumbo kiasi.
ay. Hata ndani tu video mob, alafu ile time ya nini Lamu Cultural Festival, time poa sana kwa Lamu.
Oh.
Kuna gambaki hizo donkey race. So kuna siku waga ni December.
Inakuanga ni first Jan ama? Okay.
Either hapo end ya November ni, so kuna time asubuhi tumeenda na captain wetu, ametupeleka shule akarudi.
Oh, first Jan ni Doris.
Jioni tukikaa captain ana limp. So tunashindwa iliangukaje kwa bahari akalimp. Kumbe alitransfer, akawachana na boat akaingia kwa punda, akadunda chini.
Kwa punda. Punda ikamwangusha.
Kamwangusha. So nilikuwa nambega boy wangu wa Bedinio huko. Boy wangu anaitwa Bedinio, boy fine sana. Namwambia it's about time waongee tutafute like 50 female donkeys.
Dog asses.
Alafu tutafute like another 10, another 10 ama 20 male donkeys.
Ati 50 female asses. Yes.
Alafu tuzitransform, tuzipeleke huko. Angalau zizane zane na zile ziko huko, kwa unaona hizi ni tudogo juu maybe zime
Zime
interbreed sana mpaka fitness ikapotea.
Oh, zikasahau. Mnataka saa ikikin.
So tunataka ikikine, tunataka ikam zingine mpya zikuje.
Na zikiekelewa nini? Mi huona ziwekelewa mawe sana sana Kama there's some construction going on. Ulikuwa unapitana nayo tu ikienda.
Imebeba mawe.
Inaekelewa, inaenda, inaekelewa, inapeleka site with no supervision.
Inajua mali inaenda.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Uzuri ya punda hizo za Lamu zina work under minimum supervision. Zinajua their way around. Zinajua when the tide is high hazisongi kwa ocean.
Oh.
When the tide is low utazipata huko chini. Sijui zinafanya fanya nini huko. Ziko well disciplined punda. Hata zipigagi watu teke ama nini. Ziko tu na zimechill tu mambo, hazina beef na mtu.
No.
Those punda are well taken care of. Na huwezi chapa pia ovyo ovyo.
Adaptation. I think ni adaptation. Juu hata mambuzi, ushacheki mambuzi za urban centers zinajua time ya kucross barabara. Ukileta mbuzi za ocha zitagongwa.
Kama ng'ombe za health kit.
Eh.
Unajua time kuna nini WRC.
Eh.
But,
Lakini hakuna city wafani ka Kanairo.
Mm.
Kuna time ukidrive airport unaenda.
Mm.
Ukifika hata kabla ufike Syokimau, hii turnout hii nini barabara karibu na nini hii ya kutoka Eastern Bypass hapo Ikoneti iende mpaka Kiang'ombe huko.
Mm. Yeah.
Unapata tu na ng'ombe imelala katikati ya
Kati ya
Tiaba.
barabara.
atu wapi cha ng'ombe?
Naija.
Ng'ombe aje.
Yeah.
Mara unapita hiyo Eastern Bypass huko, uzakuja unapata jam.
Eh.
Pata tu na tung'ombe tuwili tumechill, tunachiukada hapo.
Eh.
Without a care in the world.
Imetulia. Eh.
Zimechill tu. Hazina pressure.
Yeah.
But
Hizo ndio zile zinahitaji sasa wao au wanaitwaje mandauo wakuange nazo.
The herders.
Zikiwa peke yake hizo zina kwanza Kibich. Kuna stori za Kibich watu hawajuangi kitambo. Nini ilikuwa inaitwaje, walikuwa wanapitisha mang'ombe hivi. Alafu jioni train inapita. Unacheki train ikipita ni ndefu. So by the time icross hivi, si wao walicross na nusu, zingine zikabaki huku hivi. Moja ilishachukuliwa ikaenda kuchinjwa huko.
Oh.
Na wapigi raid.
Oh.
Kibi, utapiga raid wapi? Kuna place inaitwa Katwekera, sijui Katwekera.
Jumandao katwekera pale.
Yeah.
Huko ndani mazeni kuno.
Yes.
Huwezi enda kuleta shida huko hivyo.
Juma Masai ilikuwaga akiangalia tu hivi anajua ng'ombe gani haiko.
Haiko.
Hata unashindwa na sana ng'ombe ka 200. Angalia tu hivi anajua kuna ng'ombe fulani haiko.
Haiko.
Unasikia mtaleta hiyo ng'ombe. Brother akienda hivi arudi afikira ni majesu anapiga raid. Ameenda kakuja na ngong yote ama ronga yote, Masai wote.
Yeah. Wanakuwaga noma. Masai waga na za ovyo.
Tena pigwa raid.
Ulicheki kuna story fulani imekuwa ikigo round ya Wamasai wakisema vile wao wakidedi hawananga nini inaitwaje story ya kuzika mtu kwa kaburi sijui nini, hakunanga story kaa hizo.
Hiyo natupaga mtu huko kwa forest.
Wanasema wao uchimba tu kashimo kadogo wanamweka hapo ndani. By kesho kaa hajadishiwa na fisi ama mnyama, wanajua huyo hakukufa kwa mazingira mazuri.
Na any wild animal. Huyo alikuwa ni swara. He was not with one in not in one with nature.
Ati ni yeye ni swara.
So wanahama hiyo kijiji, wanaenda kutafuta kutengeneza kijiji ingine.
Ai, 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 ai,
Wanakuwaga na za ovyo. Waga za ovyo sana.
But talking of donkey work, stima zimepotea nikakumbuka zile masaibu za Ghetto Radio. Unajua Zack na Domain, stima zingepotea.
ai.
Yaani wale walikuwa KPLC yetu.
Ai.
Mangware. Na kuna ka video fulani ilikuwa na Shorobo.
Ish.
Kabahden.
Alala.
Kaba Major TBT.
Back in the day.
Ai, ai.
I don't even know who was this guy. Na I mean, shout out to, but Anajita ni old school classics. I think ni your page.
Okay.
Ilikuwa ime share nini na mimi. So tuko kwa balcony. I think this is maybe early 2008. Maybe Robo anaweza tuambia nini wanaulizana na Mwafa hapo. Nyongitsu, Onyonga. Hapo sasa alikuwa na kadiri Onyonga.
Onyonga ni ule ule. Hata namvuta kuja hapo Onyonga. Hiyo lazima uweke watu waone. Hapa naona kuna Moha Lion. Hiyo ndo ule huko nyuma na sweta yake ya jamu.
Yes.
Marehemu Angel ndo huyo, may her soul rest in peace.
Hata amechill. Deno Deno Janjes.
Deno Mjanjes.
Deno Mjanjes.
Darlington.
Oh, Darlington.
The D Wizi mwenyewe, incoming Nairobi senator.
Okay, shout out.
Oh, another.
Alafu kuna naona Celine pia pale alikuwa marketing.
Akumu. Yes. Naona kuna jamaa amekaa na ka accountant hapo.
Alafu kuna jamaa hapo pia ametoka Jamu na blazer yake anaitwa Chief. Chief mwenyewe.
Man.
Kulikuwa gana Chief na Ian, Darlington na Deno.
Yeah.
So wote wanne wako squad moja, but ilikuwa kusema Chief na Ian, Darlington na Deno.
Na Ian.
Yes. So tuko
Oh.
Chekika kuna mtu na
pamoja ni Wind Unit.
Wind Unit Entertainment.
Yes.
Oh.
I think yeah, hapo Kambi Upepo.
Kambi Upepo.
Damn man, those were the days. I think hapo tulikuwa nani?
Kwa watu
I think hapo the station ilikuwa imesecure its first nomination kwa Chaguo la Teeniez.
Chaguo la Teeniez.
Ah.
So unaona watu wakicelebrate na kuna kitu Mwafa naambia
Oh.
Wacha na Mwofu ni mtiaji.
Eh.
Si ndio anasema ati best female presenter Robo. Na mimi nikamshika nikamrudisha hapa. Best Nyongitsu Mwafa.
Okay.
Zach alikuwa wapi?
But hiyo station lakini hapo sikukua, si ndio?
Where is Zach?
Hapa Zaka alikuwa, usijue kumka Zaka alikuwa ever busy.
Yes.
Zaka alikuwa ever busy, sijui anafanya nini hapa na pale. Hata stories za balcony zilikuwa ukienda usikia na prepare set za FNL ama na prepare
Yes.
Balcony ilikuwa mostly during lunch time.
za SNL.
Yeah, this was evening. Because kama unatuona hapa after chuo,
Ilikuwa jioni, yeah. So by that time mi niko tayari niko shaenda home.
ilikuwa jioni.
Hapo ndo tulikuwa nakumbuka, tulikuwa tumepata nominations za Chaguo la Teeniez.
Yeah.
Best show ilikuwa kabisa ile ilikuwa inahostiwa na Diana, alafu nikakam nikaihost later.
Yes. Yeah.
Then kulikuwa na best chemistry ilikuwa ni ya Linda na Maremu Angel
Oh. Linda na Angel.
Oh, kwa Chanuka Dada.
ile show ya alafu bado tukapata nomination ya Teeniez Radio Station
End of the year.
Ah.
of the year. Hapo tulikuwa tunapelekana na Homeboys.
Interesting.
Alafu nomination gani ingine tulipata? Tulikuwa na kaa 4 5 nomination.
Yeah.
Tulikuwa tumeiva, una
Hizo tulikuwa tume,
Oh. Whatever happened to Diana?
I don't know.
Diana at some point baadaye alienda, unakumbuka Metro FM? Sikakuja ikabadilishwa ikakuwa Venus.
Vile ili Venus FM.
Alikuwa hapo, I think alikuwa anaingia either before ama after. Kuna udem alikuwa anaitwa Vanessa.
Ah.
Vanessa siku hizi waga US sana.
Oh.
So wa Hip Hop Republic.
Huwa Hip Hop Republic. Okay.
Oh, okay.
So Vanessa walikuwa Vanessa na Point Blank.
Ah.
Ah.
Point Blank kuna story sad hapo kidogo.
Yes.
But aliumia.
Oh, yes.
But ako
Na nini hapa kwa video ikienda kuna watu wanakuwa captured.
Yeah, ni nani?
I think that's Nila
Huyu ni Angel.
with the blue.
Huyu ni Nila.
Nila Nyakoa.
Nila na Ilhan.
Oh.
Nila na Ilhan. So Nila siku hizi ali yuko UK.
Ilhan.
Hata alipiga ka wedding si kitambo sana. Ilhan alikuwa anatoka Isich. So namkumbuka?
Ilhan Omar.
Very nice girl.
Kwa news, so that's the news department.
Hiyo sasa ndio watu walikuwa core news. Sijui Ilhan alipoteaga wapi.
I don't know.
Yeah.
She just fizzled out. Ni story ya alikuwa so much under pressure ya kuwa Ghetto Radio. Najua alikuwa sijui hizo vitu tutaacha wene, but Ilhan alikuwa na very good potential ya kuwa very good news person. Hata hizo talent nilikuwa nazinusu, you test it. Angekuwa sahi maybe hata Citizen ama NTV na akiwa alongside, angekuwa alikuwa na potential ya kuwa another Jamila Mohamed.
Ina kwa
Another interesting story from the balcony.
Ama hata nani either Jamila kama ile news gang.
Yes, so
Yeah.
news gang, yes.
Jamila ama ude mwingine mum consider the best. Anaitwa nani? Huwa Citizen huyu.
News.
Yvonne Okwara.
Ah.
Yvonne Waga.
The funny thing about that video right now, but you can all tell the energy that was with the balcony and that balcony let a story mob sana, even positive stuff, even after this concept that tunaenjoy sahi ya kufilm whatever our stories. I think Apple was the youngest, By the time I think I was 7, I was still 17 hapo. Na saa hii nikarudishwa with this age, nirudishwa kwa that time. Na mnaweza kaa chini nikisimama mnisikize niongee. But hapo kulikuwa na just pale kwa washrooms kulikuwa na kio ilikuwa gap.
Yeah.
Na kuna kitu Kafu alienjoyingi Zack nayo.
Hiyo ni gani ndio? Kafu. Kafu.
Kama
Zack alikuwa anakaa mvup, bibi anasikiza stori zetu alafu anarudi. So unajua sasa I don't think Kafu alikuwaga kwa show yoyote by then.
Walikuwa
I don't think hata drive ilikuwaga. Sasa alikuwa anasema hii unajua Zack alikuwaga na but wajui Zack back in the days. Hiyo kichwa ilikuwa imejaa matuta, hata si dread za Dedan Kimathi.
Zile za Dedan Kimathi.
So nywele dengu ilikuwa gana something else.
Ile time Zack alienda akazifanyia kitu. I don't kulikuwa na event ya Sarakasi. That was the first time ever.
Nini? Yeah, I think.
Yes, I think ilikuwa the launch of Sarakasi.
The launch of Sarakasi.
Sakafu alikuwa na enjoy Zack. Ati ya kuja hapo. Tiananga time ya salon. Tena kuja pale kwa kioo. Hivi tunaona pia t-shirt bado iko folded, eh?
Hii foldy foldy. Zaka anapenda hii design.
Hiyo steez. Ati alikuwa anaenda ile dread mbambi. Tena ingoa.
We Kafu tutago.
Unasema bro balende salon, eh? Alafu vile tulikuwa na boy wetu Willy.
Right?
Willy yuko mpaka leo waga tu Ngara. One of the, in fact the top dread maker ama maintainer, nini Kanairo. Waga ni Willy. Willy si ndo hata Omar alikitoka nini, akitoka Holland, akikam Glass House.
Yeah.
Aliona Willy alishikaga sijui nani dread, akasema je, una mtu anafanya job kaa Willy, mpaka akatengenezewa zake.
Oh.
So eba uende kwa Willy umpatie tu hiyo kitu kidogo, unamwambia let me pull it out, unaingoa.
Mimi nilikuwa na nini, mi nilikuwaga na issue na vile dread zangu zilikuwa different na za wase wengine. Cause unacheki, cause wase weka dread lazima weke sijui hiyo whatever ya wax ya kuzishikilia, then you can't wash your hair sijui for how long.
Kwa zile za kidas. Wax.
Mi singeza, siwezi kaa for hata nikiskip shower nitawashwa kichwa. So nywele zangu lazima nioshe daily. Daily, daily, daily. So dread ilikuwa the same thing. Kwa naosha daily. So hazingeweza ku, what do you call it? Ku lock. So ndio maana zilikuwa nakaa hizo design Dedan Kimathi. So huku juu zimelock but huku chini ni nywele tu ya kawaida juu mimi huosha daily.
So ulikuwa unaona kumaintain ni ngumu, una unlock.
Kumain ilikuwa ngumu. Ah, hiyo story ya Kafu hiyo naye. Hiyo nani, hiyo nani. Hiyo naye ni Kafu alikame up na story tu yake.
Ay, ay. Ah, la, la. Hiyo balcony ilikuwa imeiva. Hiyo balcony.
Yeah. Yeah.
Hiyo balcony ilikuwa imeiva.
Okay. Hey, kumena tukibonga about wax, tukitoka wax ya dredi.
Wax, yeah.
Kuna Gachagua ana by the time tunabonga I think the nini the ruling on his impeachment is still going on, huh?
Oh, okay.
Takurudi wax.
Anataka kurudi wax.
Niko wax mzee, yeah.
So this is going to be interesting.
Yeah, 'cause outcomes ni mbili.
So outcome, yes.
Ni mbili.
Yes.
Either atakuwa bad kurun ama atakuwa reinstated kukuwa vice tena.
Yes. Yes, kukua vice.
So wale wase wekelea hizo bet za Kindiki kaa atasema,
Kindiki. Ama Robo umecheck bado is this still going on? Sijaona any.
Ndo jaribu kucheck.
sijui kama mmenotice kuna wase weka hizo bets za kama Kindiki atasema ni fire.
Are they real?
They are real.
Nimekuwa nikicheki.
Wase wana make do. Siku hizi hiyo kitu kuna inaitwa nini? Kuna something ya kubet on everything. Like yani sijui Trump atafanya nini leo, you can place a bet. Si siku hizi si sports peke yake.
Ah, si weke nini hapo hivyo? Iko nini?
Yeah.
What do we say after 2 minutes?
Nyongit.
Yeah.
Weke bet will Robo say nyongitso?
Ama kajitombe.
Will Mwaf nyonga or not?
Hivyo ndio wase wana nini siku hizi.
Because nishaichekia nani ya Ruto.
Alikuwa anasema in 6 months.
Kama atasema In 6 months, yeah.
In 6 months time.
Yeah.
Kuna we've set aside.
We've set aside.
Yes.
Hizo zote Ni potential za bets.
na mikakati. Ah.
Hizo ni potential za bets.
Shit.
Yeah. So vile tulikuwa tunasema, in case arudi, what will happen? Haezi rudi work na nani tena, because like the blood is too, unajua, they already have like bad blood between them. Hawezi work pamoja. So sahii ataitisha tu nini compensation. I think I'm just
Oh,
yeah, hizo siku zote hajawaka. Which means nani ule nani atanyang'anywa zile amekuwa akilipwa?
Nani?
Kindiki.
Kindiki, but the way I'm seeing it, wo uangalia like time yenye unaweza serve kwa ofisi. Kama ushafikisha, if it's too close to the election, I don't think that nani would lose his job.
Kindiki.
Yes, maybe I'm not legally, I'm legally clueless ikifika hapo.
Yeah, none of us, like, yeah, we just, yeah.
But I think ukisha serve time fulani to the election, cannot hakunanga that. Plus tena court itajaribu kuangalia maybe the situation of the country. So I think the best I would love for dramatic purposes, nataka hii raia irudi.
Mi sikudanganyi, brother. Ruto akitaka tu kucheza game safi sana na Kenyans na politics, kunaga kitu inaitwaga the dead cat theory.
Kenyans.
The dead cat theory inatumikanaga sana na magovernment, eh?
Dead pussy theory.
Hiyo ni ya mwafa. So the dead cat theory ni ile inatumikaga na gava, hata corporations, eh?
Yes.
So leo ma company, so leo wanaona kuna mambo inaendea mrama, maybe nikaa for instance wako meeting, alafu wanaona wako overwhelmed na accusation, wako under pressure, wako cornered, eh? Unachukua paka imekufa unaitupa juu ya meza. Ukichukua paka imekufa utupe juu ya meza, nini itafanyika?
So watu wanaskata.
Watu wanaskata, harufu nini. So ile main issues zile watu walikuwa nazo zinakuwa zimepotea. Watu sawa ni juu hiyo paka, wengine walipotea, harufu nini. So Gachagua anaweza tumika kama the dead cat,
The dead cat.
Anukishe.
anukishe. Na hiyo ni Ruto akiwa msharp.
Yes.
Ruto tu kusema kumanuva tu kotini, ambiwe wacha Gachagua ashinde. Gachagua akisha kushinda, kesho Ruto anatokea, Kenyans, si mimi nilimtoa, lakini nani amemrudisha? Koti. Na mimi naheshimu koti. Kwa hivyo Gachagua, rudi kazi, rudi Karen, nyumba yako iko tayari, rudi kuja kesho State House, first cabinet meeting.
Yeah.
Alafu atulie.
So the rest of us tuko huko nje bado tuna
So nani, where does Kindiki go?
No, Kindiki tu anabara hata cabinet reshuffle itafanywa.
Ushaona tukiwa kwa
Kindiki hawezi kosa ministry, hata zapatiwa Ministry of Iko Nini, unajua
Iko Nini affairs ama energy, si fire, si fire.
hawezi kosa kazi. Si hata nani bado ana kazi mbili huko, nani Mudavadi si bado amehold post mbili ama kitu kaa hiyo.
Fire si fire.
Mudavadi ni foreign affairs na prime cabinet secretary.
Exactly, abaki prime cabinet secretary, foreign
Apatiane foreign.
Nani?
affairs inapewa Kindiki.
Oh.
Kindiki is more of a states person, ataipiga poa. So nani Gachagua anarudi kwa DP, then kesho tungoje kuona watu watasema nini. Yeah. Then Ruto tu akipuliwa move, then ana sit back. Ushamuonaga zile picha waga na kikombe yake ya chai, akikunywa, anapiga na sip tu, Anaacha things zi unfold.
Akiwa kwa
So tuone ka Gachagua atakata hiyo job. Yeah. So the ball itakuwa kwa koti ya Gachagua.
Yes.
Then tuone kama Gachagua atakubali, followers wake watasema nini. Na Gachagua akikataa pia tujue follow.
See, it's the same old, same old. Sahi tuko kwa serikali, so you stop fighting.
Yes.
Yeah.
But ile
Talk in a shift to the other side.
Bas itachanganya opposition pia, itachanganya pia watu wale wako kwa serikali.
Yeah, changanya opposition.
So if Ruto, please, Your Excellency, Your
Cheza, cheza, cheza kama wewe.
But ile kit, yeah.
Excellency Dr. William Samoei Kipchirchir Ruto, if you want to be Kuchezea watu hiyo hesabu mzuri. Throw the dead cat kwa hii crowd.
Nakanukisha dead pussy.
Nukisha. Nukisha my brother.
Umesema Gachagua is the dead pussy. Dead cat, eh? But ukiangalia ile petition na zile kitu wanaje challenge in court sana ni the fact that kulikuwaga na motion of impeachment while Gachagua was still in hospital.
Uone Wakenya wakichanganyikiwa. Yes bro.
Najua he was rushed to the hospital because of nakako diagnosed na nini fulani mwafu penda kuitaja hapo, broken heart syndrome.
Oh, broken heart syndrome.
Takotsubo
Yeah.
cardiomyopathy. Salienda na hiyo ngori Karel, eh? So of course nani aliletwa kwa hizi ma hearing bado, doctor anaitwa huyu doctor nani wa Karen Hospital?
Oh, nani?
Yes.
Gikonyo.
Dr. Gikonyo yeye alienda pale, of course alichangamsha court. So hiyo ndi one of hiyo na pia the way they nini naitwaje, hakukuwa na enough numbers during public participation, na pia nini, the way it was rushed kwa nini, kwa Senate na both houses, Senate and the National Assembly.
Oh.
But it's interesting. We'll keep an eye.
Yep.
It will keep an eye. Maybe if it does happen, China wako mbele, we get maybe a feedback from there, a good report.
Yeah. Zote kwa, yeah.
But still in courts, Nani was released today, Eric Omondi.
What did he do?
During hii nini za fuel alimwaga mavibuyu. Ilikuwa so kuna time weekend alikuwa na travel, so akashikwa pale kwa airport, and of course he's been, watu wamekuwa ki, the civil society, nani bado pia alikuwa hapo amevaa his lawyer hat, advocate hat, Babu Owino, and of course friends akina Useful Idiot, Nick Big Fish. Of course watu kulikuwa nayo outcry.
Okay.
But he was released with bond, as in alikuwa imesetiwa to 1 million because ati vile alimwaga vibuyu alikuwa traffic.
Alimwaga vibuyu za ni maji.
Kuprotest. But tulikuwa na Levi Munyiri hapa akasema like a protest should be provocative because it's a way of expression.
Yeah.
Because we had him here tukamuuliza now if kwa nini watu wakichant hivi, are you supposed to be arrested? Nasema no, even an expression of being provocative in protest has a leeway in kwa nini, kwa constitution, because it's freedom of expression. But unajua sasa koti inaweza enda i-challenge. Yeah, so he was released today.
Oh.
But sasa now the bond haikuwa nini, bond haikuwa, hakureleasiwa na hiyo bond, alireleasiwa because the court found it not to be warranting that kind of bond, so it was just released.
Okay.
Yes, yeah.
Angekuwa countries ka US angesue sasa.
Alikuwa na Yeah, una release wangu kama umeanza yako. But kitu nilipata interesting ni Babu alisema we want to thank the court.
Oh.
But ni zile, zile language za learned.
Yeah, learned.
Are you thanking the court? But it's good, it's good.
Yeah.
Ni sportsmanship.
Very true, very true. Hizo ma nini mtungi Eriko alizichukua pale Kariash. Unajua ukishaonaga pale Kariakoo ukiteremka tao.
Oh, ule msee wangu wa mkokoteni venye alijipeana.
Ehe, mali ule jamaa mkubwa akaingia kwa hizo mtungi. Hiyo area ndio mamtungi huuzwa.
Hizo uzo.
Kuna siku huyu jamaa anaitwagaje, Jeff Koinange alikuwa anapita hapo na dinga ile G-Wagon yake. Majamaa wakammezea. Ndio ile Jeff hapo waga na perennial traffic. Hiyo traffic hata nimechoka. Hiyo barabara iko hapo Mwariro itengenezwe ime. So wakamkimbilia wakamgotea gotea. Jeff alikuwa amechanganikiwa lugha. Jamaa bana. Ai. Hii kutweng hii pia. Tuiliongelea.
All right, all right.
Alright, alright. Kuna maboy wengine hapo nimeona weekend
Oh, mitungis.
Mtungis.
ma cool kids wanaimba ngoma ya Kiswahili. Cool kids wajui hata guy, guy. Hiyo fashion mean tulichokana. So hapo hizo ndo mtungi zinauzwa. So nani alizichukua ile time ya protest akaenda kazitupa kwa Kwa barabara Eriko. So sasa mtungi ni za kubeba mafuta.
Fuel.
So akazi atupa wamejam
Yes. Ilikuwa inaitwa Kibuyu Day.
Symbolism.
symbolism.
Ilikuwa inaitwa Kibuyu Day hiyo maandamano.
Oh.
Yes. So, but still in courts. Leo kumekuwa. Kuna nani, former Chief Justice was holding courts in the streets. Kulikuwa na maandamano. Kenya is interesting, eh?
Yeah.
But it's funny like kuona
Former nini aki
yes, and then alikuwaga, so aliokotwa kwa streets. Kulikuwa na protest. They were protesting against kuna facility inajengwa kwa park. Yeah, kwa national park.
National Park. Nairobi National Park.
Yes, you know there's something that is coming up, eh? After sasa nini Kindwe KICC, Bomas International Conference Center ina come up na ina need parking jo. And of course I think by the ile space ilikuwa ina occupy na vile wanaangalia how is place watu vile watakuwa ile capacity itakuwa ina hold, they need parking. So wanyama kwa angaliaji wanafosiwa nini, but under this administration kumekuwa na a lot of kuingia kwa parks, cutting down trees, nini, restricted areas.
Yeah. Yeah. Restricted. Yeah, hizo.
Yes, kulikuwa na Karura. Karura there's some sections sijui inafanyiwa nini. Hii part ya mapilots, some of our friends who are pilots, wanatuambianga wana spot viara kwa hii afro yenye tumekuwa nayo, the green parts of Nairobi, but it's a sad state of affairs.
Yeah, ni sad. Na hiyo story ya kaa mi personally, hiyo ya nini inani affect personally. Hiyo ya Bomas. Unajua vile Bomas ilikuwa kwangu, it holds a very special place in my heart. Like nililelewa Bomas. Nilizaliwa nikalelewa Bomas. Between the age of time nilizaliwa mpaka nikiwa around 3 years old. Mzee yangu alikuwa na work. He was one of the founders wa whatever happens at Bomas. Hizo ma traditional whatevers.
Hizo cultural nini.
Yeah, cultural hizo zote. So basically mi nililelewa huko nikiwa mtoi up to when I was like 3 years old.
Oh.
Ndio nikapelekwa TZ, yeah. So mzae, mother, wote walikuwa Boma ilikuwa huko.
So boma ilikuwa huko.
So for it to change now to become whatever it is, like in a, kuna memory fulani nikaa itakuwa imeharibika, yeah.
Yeah, 'cause ina shift from a cult, I think sijui kama wata maintain hizo vitu za cultural, 'cause hapo ukipita there's massive construction, but wana build also a massive conference facility, 'cause uliona ile congestion ilikuwa KICC. So hiyo already mpaka ishafanywa bookings, eh? Na kuna conferences ina come next year, very huge conferences.
Saizi. Okay.
But sa kitu mi sielewi, probably mtu anaweza tuchanua, ni parking inakuwaje kwa park where else Bomas park iko on the left outbound, eh? Ukielekea Karen, parking iko on the nini, park iko on the left, Bomas iko on the right, na kuna barabara mbili katika two, unaona, katika hao ama watajenga
On the right.
I think watajenga
overpass, una park unakuja huko ama na hiyo distance, how
Yeah.
Unapaa kuna kimbizo na mnyama.
will it
Kwanza hizo area siku hizi mi huonaga mafisi zina roam tu free yani.
Haina wasi.
Ay, ay, ay. But wakiinterfere nayo inabaki mahali pa animals inakuwa smaller, so watu wa Ronga, watu wa Ngong na watu wa Kite wako ready for animals zaidi kwa zina roam.
Yeah, ziki higher ground.
Of course, yeah. Oga hivyo.
Ah, shit.
Hiyo oga hivyo.
Na hii parking ya Weston, talking about parking. Kuliendaje? Niliacha tu kama tumebet kitu hapa.
But hatujaenda huko, tuko nafaa kudo an IRL stream tukiwa huko on a Friday. But saa lazima tungoje Chow Yun Fat arudi.
Tukinyungistan.
Mwafu sijam, sasa hii tuta have to fun mpaka ile time utarudi.
But kuna kitu yeye amesema.
Yes.
Umesema former Chief Justice ni mgani? Kuna, we have two.
Yes, Maraga. Yes, sorry, Maraga.
Oh, mi hata si nani, 'cause Because nani ndio more activist akiwa na kina Boni.
Z.
So Maraga amemove from the bench, from a judicial bench to a police lorry bench.
Presidential.
Yeah. But uliona hiyo
Alafu
Sambandika
there's a video.
akiareniwa, oh shit, this is going to be funny.
amekaa kwa bench ya Mariamu.
Hold on, hold on, hold on.
Yeah.
So amearestiwa, si ndio? So ukiarestiwa lazima utapelekwa court, si ndio? Lazima upelekwe court, yeah.
Yes, of course.
So atakuwa hapo.
Apelekwa kijani.
Anarudishwa kejani.
Oh my God.
Vinakwambia, ngoja, Maraga alikuwa what we call unfamiliar territory. Unajua ashazoea kuwa pale kwa bench. Unajua wagani kwa koti wa ni bar and bench. Bar ni ya lawyers, bench ni ya ndio inaitwaga the judges. Alafu ndio alikuwa na kaile ya juu kabisa and is the president.
Yes.
But leo ameingizwa leo ameingizwa kwa Mariamu, amekaa kwa bench bado.
President of the Supreme Court.
Bado.
But hii bench amekalia hata ni makarao ndo ukaa. Wale ubebwa watu bambu tupua chini ya bench. Alafu unakanyaga wewe.
Maza ulionaga ingine hapo ya Uganda? Unacheki vile wase ushikwa wanarushwa kwa Mariam. Uganda ilikuwa mbaya.
Ila Uganda ni
Ilikuwa
I think
wanoma.
mbaya.
ni ile aka pick up kama kale kakanjo hivi.
Nika pick up lakini nikanjo, alafu huku nika iko na kitu hapa juu, so space ni chini peke yake imebaki. So ndio waweza kujaza watu huko chini, unaingia hivi kama umepanua mguu. And then mzee mwingine anaingia hapo katikati yako anapanua mguu.
Yes.
Mnapangwa kama sticks.
Kama mtu anataka kujua Zaka anamaanisha nini, hebu Google tu sahi movie inaitwa The Human Centipede. Alafu ndo utaona kweli vile watu wa Uganda upangwa.
Oh.
Walikuwa wamepangwa, it was oh, okay, hiyo nimemiss juu sikuwatch hiyo movie.
She oh.
Ai, ai.
Sikuwa nataka kuiwatch.
Hivyo ndo ngoja tutaiangalia.
Oh, so let me paint a picture for maybe wale wanatusikiza na watch wanashangaa why I'm disgusted.
Hivyo ndo watu wa Uganda wanapangwaga kwa yes.
There's a human experiment about a movie to spoil too about making a centipede from human being. So now, of course, si kneel down. Huu mwingine nini itakujoin ni mdomo na rasa. You're being mnakuwa sued together.
Hiyo movie ni noma.
It's sick.
Okay.
So ule
I've never watched it. Mi nilisikiaga tu hiyo nini, niliona tu preview mahali. I think kama nilicheki mwafa akiwatch, niko like ash.
Me, it probably description ilipewa ni kwamba ni horror-ish kiflani design, si ndio? If it's like a horror, mi nikishasikia hiyo title ikishakuwaga tu hapo siwezi watch. So that's the reason I didn't watch it.
Hiyo hata si horror.
It's not a horror.
Si horror, ni too disgusting, eh?
It's filthy.
So unaona mtu hivyo, unaona vile watu wa Uganda walikuwa wanaingizwa kwa hivyo, ndio hiyo movie.
Kwa hiyo Mariam ya UG.
Juu unaingia ume open legs. Jamaa mwingine anakuja anaingia anafit hapo katikati. Alafu hivyo hivyo mnafoma human centipede. Ndio ni vile tu hawa waja wa Uganda wajashonwa. But action, huyu jamaa wa kwanza akipanic atoweka kitu sinaingilia tu mwingine.
God damn.
Yeah. Oh, ba, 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 ba.
God damn. Yeah.
But yeah, it's interesting.
But fortunately for Maraga, yaja alikalishwa weka.
Hata vile alikuwa na ali escortiwa from the streets to the vehicle. Ilikuwa with sijaona police waki practice restraint.
Yeah.
Alikuwa anabebwa. As in, with care.
Ni kama perception tulikuwa nayo ya mapolisi wa TZ kitambo. Naomba nikushike.
Naomba nikushike.
But
Naomba nikuweke chini ya ulinzi.
ukiangalia hiyo video unaona Maraga amesquat hapo, yuko rada, hajaizoea hizo kusquat.
Yeah.
Uoni jamaa, I think for the life yake tu after kampo hajaipiga shughuli kaa hiyo.
Ama alishindwa kuamka.
By the way, inaweza kuwa 'cause kaa sisi at our age
Yuko tu hapo.
Yes.
tunashinda kuamka kwa hizi viti vizuri, at his age kama umesquat kusimama haiwezi kuwa rahisi,
Yeah.
Yeah.
especially if you don't have anything to hold on to, si ndio? Lazima mtu aku
Yeah, hakuna ile kamba.
But amepandishwa alafu kuna kan embarrassing moment pia hapo.
ameshikwa haga.
Watu people have seen, eh? Waja Maraga kushikanisha. Ukienda hizi protest, learn from baba. Unaenda unanua joga juu chini. Alafu hiyo joga unajua unaitight.
Hapa ile tight.
Oh. Oh.
So hata ukivutwa itoki.
Oh, tunailitoka.
So alikuwa mvunga belt.
Yeah.
Unajua hajazoea akuja hapa tumpatie free consultation.
Yeah.
Maraga je kam
Oh shit.
Maraga ashaikuwa hapa, ashaika hapa na mwafu.
acha, but sasa unaona nyinyi hamkumchanua.
Yeah.
Eh.
So ukienda street, mtu kwa po unaenda na joga juu chini hapo umetight. So ndatu ukivutwa hii. So hata ukiinuka juu joga ni ya zoezi pia na nini inaisha, but yes, unajua kipanda lori trouser ka sag kidogo. Bit of an embarrassing moment for somebody ya level yake, but mambo ya barabara ndo hiyo. Asione kama ni embarrassment, aione kama ni introduction to the streets.
Yeah.
Yeah.